Matukio Live TV habari.
Muepuke vishawishi. Taifa limewekeza sana kupitia kwa Mheshimiwa Rais na serikali yake, lakini na nyinyi wenyewe wazazi wanawategemea, lakini na nyinyi wenyewe kwa nafsi zenu moja mmoja, endapo utakengeuka, utajikuta hujamaliza chuo, hatima yako ya baadaye haitakuwa nzuri. Nako pia serikali imewekeza fedha. Kila mwaka tunatenga 10% ya mapato yetu ya ndani ambayo yanakusanywa kupitia halmashauri zetu. Na fedha hizi naamini mnazifahamu, zimekuwa zikitengwa kwa mgawanyo wa 4% kwa ajili ya wanawake, 4% kwa ajili ya vikundi vya vijana na 2% kwa ajili ya vikundi vya watu wenye ulemavu. Rai yetu tu muendelee kuvitumia kuweza kujijengea uchumi wenu.
Tunataka tumfanye mkulima wa nchi yetu ya Tanzania awe mfanyabiashara wa mazao ya kilimo kama walivyo wafanyabiashara wengine. Hii ndio italeta maana kubwa kwenye sekta hii.
Tuendelee kutumia mitandao ya kijamii vizuri. Tuhabarishe umma juu ya yote mema na mazuri yanayofanywa na serikali yetu sikivu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mwanamama shupavu Daktari Samia Suluhu Hassan. Tutumie elimu yetu kunufaisha jamii yetu. Nafahamu maendeleo yatakuja kwa sisi kuzidisha uzalendo katika kuchapa kazi na kuitumikia taifa letu.
Ni kwamba tuendelee kuelimika, tuendelee kujielimisha, tuendelee kupokea elimu ambazo tunazipata kutoka kwa viongozi wetu.
Si hivyo tu, bali kuwahimiza vijana kuendelea kuiunga mkono serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Matukio Live TV habari.